Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi za kiburudani. By the way, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanetu anaitwa Samir. Yo, katika story za Recap na Mando leo ni kuhusiana na ile issue ambayo alianzisha ndugu yetu kutoka Kenya, Khaligraph Jones. Since day one, mimi niko upande wa Khaligraph. Toka siku ya kwanza sijawahi kuwa kwenye upande wa Bongo wa marapa wa Tanzania, bali niko kwenye upande wa Bongo Flava. Elewa vitu hivyo viwili. Lakini ikija kwenye muziki in general, mimi niko upande wa Tanzania kwa sababu kwenye muziki in general Bongo Flava tuko mbali sana. Yani Kenya huwezi kutufananisha na Tanzania. Kenya hawawezi kutufananisha na Tanzania. No way. Kwa nini mimi nakuwa upande wa Khaligraph Jones sana? Khaligraph amekuja kuwaamsha wasanii wa hip hop wa Tanzania. Kuna wasanii hawajawahi kukanyaga trending, ila baada ya kuingia kwenye hii issue na Khaligraph wameenda trending. Hawajawahi kufika trending YouTube na wapi. This time wamesikilizwa wote kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kujua ngoma gani ni kali kumfunika Khaligraph. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo Khaligraph amewapa marapa wa Tanzania. Pili, wamezungumziwa. Walikuwa hawazungumziwi kutokana na kwamba marapa wa Tanzania hawana uwezo wa kucreate content kupitia kazi zao. Kwa hiyo Khaligraph amewatengenezea content wakapata nafasi ya kuzungumziwa. Nimeona baadhi ya marapa wamepewa ma interviews na sijawahi kuona wakipewa interviews na media. Kwa hiyo angalia faida hiyo ya pili. Wamepata airtime kubwa sana marapa wa Tanzania kwa kauli ya mshikaji moja tu. Ngoma zao zimesikilizwa sana, zimeenda trending, wamepewa airtime sana kwenye media. Faida ya tatu, yani jamaa amekuja kuuzimisha kabisa mziki wa mapiano. Yaani ilifika muda ukitoa nyimbo nyingine sio amapiano, hakuna mtu atakusikiliza. Kweli kabisa. Yaani ni jamaa kama alikuwa anajua au sometimes tu Mungu anaweza akamtuma tu. Yaani kwamba mfanya kitu fulani. Kwa kweli mziki wa mapiano ulikuwa huwezi kufanya chochote. Huwezi kufanya chochote kama haujatoa ngoma ya mapiano, watu hawana time nayo. Bora hata Bongo Flava. Sasa hip hop. Yaani hip hop ndio watu kabisa walikuwa hawana time kabisa. Lakini sasa hivi mpaka wadada wanataka kusikiliza hip hop, kujua nani kamdiss Khaligraph, Khaligraph kaongea nini kuhusu marapa wa Tanzania. Kwa hiyo hip hop imerudi kwenye ramani tena. Hiyo ni faida nyingine hiyo, kwamba mziki wa hip hop, mziki ambao watu wengi walikuwa wanaulaumu, wanatafuta namna ya kumtoa huyu mdudu wa mapiano. Watu wamegonga nondo, wamegonga mawe wapi? Watu wametoa magoma wapi? Ya mapiano haitoki. Amapiano ilisha ukamata mziki wa Bongo Flava, mpaka Bongo Flava yenyewe inaanza kuwekwa mithili ya mapiano, mpaka hip hop, wasanii wa hip hop wanaimba mithili ya mapiano, mpaka marapa ambao tunawategemea Tanzania wanafanya ngoma za mapiano. Ilikuwa imeshatuathiri sana. Watu wamepiga kelele sana, lakini amapiano ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo imekuja kuonyesha ni namna gani mziki wa hip hop una nguvu kubwa sana. Nguvu yake ni kubwa sana kwa sababu imekuja kuzimisha mapiano zote. Mziki wa mapiano sasa hivi husikii. Sasa kama wasanii wetu kweli hawautaki mziki wa mapiano, wanatakiwa kukazia hapa hapa, kwa sababu watu sasa hivi wametolewa kwenye upepo wa mapiano. Kwa hiyo ngoma yoyote utakayoitoa ya hip hop lazima itaenda tu. Sasa hapo ndio inakuja akili ya wasanii wa Tanzania, akili ya marappers. Sasa hapo ni nyie kucheza na huu muda, utoe ngoma ziwe kali za hip hop watu wazifuatilie, au ndio mnarudi kwenye hip hop. Of course kwenye ngoma ya Khaligraph amezungumza akina Billnass wanafanya mapiano, akina G Nako, yani G Nako anaimba mapiano balaa sasa hivi yani. Akina Fid Q wanafanya mapiano balaa sasa hivi. Sasa ukiangalia mpaka wasanii wa hip hop wanahamia kwenye mapiano, ndio unajua ni namna gani mziki wa mapiano ulishaiteka. Of course tulizungumza kama unataka kutengeneza mziki wako uwe biashara, inawezekana. Inawezekana kabisa.
Watu wa hip hop ndio kitu watu walikuwa hawaamini kabisa, au wasanii wa hip hop ndio kundi la watu waliokuwa hawaamini kama hip hop inaweza ikawa mziki wa biashara ikakompiti na mapiano na bongo flava na nini. Lakini sasa hivi wanaamini baada ya kauli ya KALIGRAPH, mziki wa hip hop sasa hivi umegeuka kuwa dili kwa muda huu tunavyozungumza. Ukiachia hip hop, hip hop itaangaliwa zaidi kuliko ngoma ya mapiano. Juzi nilikuwa naangalia Billnass wameachia video ya Maokoto na Mario. Wallahi I swear. Kesho yake kama hakuna kilichotokea. Zungumza mambo ya KALIGRAPH, mambo ya Mama Omolo, I mean Rosary, mambo ya Motra the Future, mambo ya Yankila. Yani unajua, yani tasnia ilibadilika yani. Watu wakawa wanazungumza mambo ya mapiano tu. Yani mambo ya hip hop. Ngoma za mapiano zote zimekufa. Hata ile Maokoto, video ya Maokoto, hakuna mtu ameconcentrate nayo. Watu sasa hivi wameconcentrate na mambo ya hip hop ya KALIGRAPH John Marapa wa Tanzania. Sasa unaangalia ni namna gani hip hop ilivyokuja kuizima mapiano. Endapo wasanii wetu kama hawaitaki kweli ya mapiano, wakikazia hapa, hii hip hop inageuka kuwa mziki wa biashara. Imagine mpaka Lukamba amefanya hip hop na imetrend. Imagine even Lukamba akafanya hip hop na imetrend. Lukamba ni msomo na hip hop, lakini kafanya hip hop ili waone watu wanaenda na upepo. Kafanya hip hop na imetrendi. Ngoma yake ya hip hop Swi Fake OG imetrendi ili waamini kwamba amapiano sasa hivi hazina nafasi. Huu upepo wa KALIGRAPH kauleta kwa ajili ya kuja kuokoa mziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu amapiano zilikuwa zinaimbwa kuliko hata wasanii wa South wenyewe. Tanzania zilikuwa zinapigwa mpaka wapopo wa South wenyewe wanashangaa. Kwa hiyo hip hop imekuja kuiondoa mapiano kijanja. Of course hii nilimuona pia mwanetu Simple the Boy alizungumza pia. Simple the Boy alitolea mfano akasema alienda siku moja shuleni akamkuta mtoto anaimba ngoma ya G Nako. Of course yani amapiano ni mziki fulani hivi. Yani unaimba chochote. Yani mtoto wa shule msingi darasa la pili anaimba, anafanya hivi. Leo kuma mama, leo kumaanisha nini sui? Leo kuma mama, leo kumaliza mboga. Si ndio amapiano hiyo? Yaani unaangalia mziki wa mapiano ulivyokuwa umeingia vibaya sana. Kwa hiyo mimi naamini hii ni step ya kwanza kwa ajili ya kufanya mziki wetu urudi kwenye rumani. Step ya kwanza ameleta KALIGRAPH. Step ya pili ni reaction kwa wasanii wetu, kuchukua reaction kwa hiki, kwa sababu sasa hivi hata ukitoa mapiano hakuna mtu atahangaika nayo. Even mimi nimezisikiliza ngoma zote za hip hop na sijawahi kufanya hivi. Kwa hiyo imagine watu wangapi ambao wamekuwa kama mimi na wao wamesikiliza ngoma zote za hip hop. Mimi kuna ngoma zilikuwa naziangalia kabisa za mapiano, sina hata muda nazo. Unanielewa? Kwa sababu yani naona kama huu ni muda wa hip hop hivi. Kwa kama wasanii wetu mnachukua reaction nzuri, msitumie kama personal sana issue ya KALIGRAPH, mkaona kama jamaa ametutukana amefanya nini. Mimi naomba tuichukulie kama positive, yani tuichukue kama jamaa amekuja kutuokolea sana. Amini amekuja kutuokolea sanaa yetu ya Bongo Flava pamoja na hip hop. Amekuja kuifukuza amapiano ambao sio muziki wetu. Kwa hiyo sharo sana kwa KALIGRAPH, lakini pia sharo sana kwa mwanangu Simple the Boy. Umezungumza vizuri sana, nimeiona video yako. Kwa hiyo sharo sana my brother Simple, na sharo sana mwanetu KALIGRAPH Jones.